Habari za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Almasi. Karibu. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema Tanzania ina akiba ya gesi futi za ujazo trilioni 57.54 huku matumizi ya rasilimali hiyo nchini kwa sasa hayazidi futi za ujazo trilioni 0.5. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anaripoti.
Kalemani anatoa taarifa hiyo kwenye jukwaa la 9 la wadau wa sekta ya uzuduaji wa mafuta, gesi na madini, ambapo amesema matarajio ya serikali ni kuhakikisha rasilimali hiyo inashiriki kikamilifu kwenye uchumi wa viwanda na kuchochea maendeleo ya taifa na wananchi wake.
Sekta ya gesi inaendelea kukua nchini. Inaendelea kukua nchini, na hizo ndio taarifa mnazotaka. Na ni muhimu sana tukatoa taarifa sahihi. Mahitaji yetu ya gesi mwaka 2015 ilikuwa futi za ujazo milioni 175. Leo ni futi za ujazo milioni 190 na zinaendelea kuwa nyingi. Kwa nini zinaendelea kuwa nyingi? Tunaendelea kuwa nyingi kadri mahitaji yanavyokuwa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo akizungumza katika jukwaa hilo amesema tangu serikali kufungua masoko ya madini, mchango wa sekta hiyo kwenye pato la taifa umeongezeka maradufu, huku vitendo vya ulanguzi kwa wachimbaji na utapeli kwa watu kuuziwa madini bandia vikitoweka kabisa.
Na kwa kweli wachimbaji wamefurahia masoko haya kwa sababu zamani wanunuzi walikuwa wanakwenda wananunua kwa njia za panya, wakati mwingine mchimbaji analaliwa bei, hapewi bei halisi, mnunuzi na yeye akienda kununua anakwenda kununua dhahabu feki.
Akizungumzia umuhimu wa jukwaa hilo, mkurugenzi mtendaji wa Haki Rasilimali Rachel Chagonja amesema pamoja na mambo mengine limelenga kujadili ubia kati ya serikali, wadau na wananchi kuhusu ushiriki wao kwenye sekta ya mafuta, gesi na madini kwa maendeleo ya taifa na wananchi wake.
Hii inatuonyesha wazi kuwa uhusiano wa wadau katika sekta ya uziduaji unajibu ile hoja na kauli mbiu ya wiki ya Azaki kwa mwaka 2019 inayosema ubia kwa maendeleo, ushirikiano kama nguzo ya maendeleo nchini Tanzania.
Na baadhi ya washiriki wa jukwaa hilo wamesema sekta hiyo inakabiliwa na mfumo dume kutokana na kukosekana kwa uwiano sawa wa kijinsia, huku wanawake wakinyanyaswa na kudharauliwa hasa katika maeneo ya migodi.
Ni mpango gani uliopo labda kwa kushirikiana na Azaki ambao utasababisha serikali inapokuwa inasema kushirikisha na kuwekeza ihakikishe kwamba inawekeza kwa wote, wanawake na wanaume, ili kwa kutumia nguvu kazi ya taifa tuweze wote kushiriki na kunufaika.
Ninaona adha na mateso watu wanaoyapata. Leo pale Mererani mashine zile za kukagua watu tu mpaka sasa hazijafungwa. Wanawake tunadhalilishwa. Dhalili tunaofanyiwa pale Mungu mwenyewe ndo anajua. Tanzanite imekuwa kama laana kwetu sisi.
Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.
Waliokuwa wanagombea nafasi wenye viti na wajumbe wa serikali za mitaa katika halmashauri ya manispaa Bukoba mkoani Kagera walioenguliwa na wasimamizi wasaidizi kwenye uchaguzi huo kwa kile kilichoelezwa kuwa ni pamoja na sababu ya kukosa sifa, wametahadharishwa na kutakiwa kutojihusisha na aina yoyote ya vurugu, badala yake waweke mapingamizi ili haki yao ya kugombea nafasi hizo iweze kupatikana. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi aliyeko mkoani Kagera anaripoti.
Na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Bukoba Victor Sharejei mbele ya waandishi wa habari wakati akielezea mapungufu yaliyojitokeza ya uteuzi wa wagombea hao, amesema chama hicho katika manispaa ya Bukoba yenye mitaa 66 kuwa kilikuwa kimesimamisha wagombea katika mitaa 58 na kati ya hao wagombea 49 wameinguliwa kwenye uchaguzi huo.
Nitumie fursa hii kuwaomba wagombea wetu wa Chadema wote watulie, wasiwe na jazba, wasichukue maamuzi yoyote yale mkononi, isipokuwa sasa tufuate sheria, tuandike rufaa, tuandike mapingamizi, tuende mpaka mwisho wa safari. Na kupitia nyie ni muombe waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Jafo, na kupitia kauli yake aliyotoa jana, asisitize kwa wasimamizi wa uchaguzi level ya wilaya, ili na wao wawasimamie wasimamizi wa uchaguzi level ya kata na mitaa.
Hata hivyo, mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba Chief Karumna akizungumza amesema utaratibu wa kuweka mapingamizi unaweza kuwa mgumu kwa kuwa fomu za wagombea hazikubandikwa kwenye kuta za matangazo. Naye msimamizi wa uchaguzi wa manispaa hiyo Richard Masanilo Mihayo amesema mapingamizi yaliyowasilishwa na walioongolewa kutokana na sababu ya kukosa sifa bado anafanyiwa kazi.
Ambacho kimetushtua leo, kwa mfano, wagombea wetu wengi sana wa Chadema wameunguliwa kwamba hawana sifa za kugombea, lakini sisi kama Chadema hatuna mahala ambapo tunaweza tukaweka pingamizi kwa wenzetu wa CCM, kwa sababu fomu zile ambazo zimejazwa kwa maana ya wagombea wawili au watatu hazirejeshwi kubandikwa ukutani ili tuweze kuangalia areas of weakness za wenzetu.
Umewapa nafasi kuanzia jana na leo kuweza kuwasilisha mapingamizi kama wanayo wale wagombea, ili yasikilizwe na wasimamizi wasaidizi wa ngazi wa mtaa na kuyatolea maamuzi. Kwa hiyo wasimamizi ngazi ya mtaa wameendelea kupokea mapingamizi na malalamiko na kuyashughulikia.
Mimi ni Audax Mtikazi wa ITV.
Serikali wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro imewatoa hofu wananchi wa kijiji cha Ngaite kilichopo kata ya Parakuyo wilayani humo kwa kijiji hicho hakitafutwa na kipo kwa mujibu wa sheria za TAMISEMI. Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, Sifuni Mshana ana taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV, diwani wa kata hiyo Ibrahimu Kalaita, mara baada ya kikao cha baraza la madiwani, amesema kuwa kuna watu wasio na nia njema na baadhi ya madiwani wakitaka kuwa kijiji hicho kifutwe kuwa hakijafuata taratibu za uanzishwaji wake, na hapa anaeleza.
Lakini kwa sababu tu kijiji cha Ngaite kina ardhi nzuri na ardhi yote inayoonekana kwamba inakaa bila, yani inakaa bure, ni ardhi inayotumiwa na ufugaji. Kwa hiyo walipoona ile ardhi ina rutuba nzuri na wakulima wameanza kuvamia, wakashawishika, wakaja kushawishi baraza la madiwani, wakaingiza mada kwamba kushawishi baraza la madiwani ijenge hoja ya kufuta kile kijiji.
Kufuatia kuwepo kwa taarifa hiyo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Bwana Francis Kaunda ametolea ufafanuzi suala hilo na kutoa hofu wananchi hao kuwa kijiji hicho kinatambulika na serikali.
Kijiji cha Ngaite ni mojawapo kati ya vijiji 138 vilivyopo katika wilaya hii ya Kilosa. Na kijiji hiki ukiona kwenye GN ya serikali kinapatikana, kipo kabisa katika ukurasa wetu wa 52 na kinasomeka kabisa ni kijiji kinachotambulika na pia kinashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa tunaotegemea kufanya tarehe 24 mwezi Novemba mwaka 2019. Kwa hiyo ni kijiji halali na kiko kwenye GN na kinatambulika na kina uongozi.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa Bwana Hassan Mkopi akazungumzia suala la udhibiti wa upotevu wa mapato, ambapo amebainisha mikakati iliyowekwa na serikali kuziba mianya yote iliyokuwa inavuja.
Ni kwamba kila asubuhi kuna mtu maalum yupo kwenye mfumo anaangalia posi, mwenendo wa posi wa kila siku, lakini kila siku kuna mtu anawafuatilia wale watendaji ambao wamekabidhiwa zile posi waweze kuturudisha. Lakini sisi kama baraza tumetoa maagizo, kila mwezi mtendaji akifikisha milioni 1 hajaleta halmashauri, aandikiwe barua kusimamishwa kazi mara moja.
Kwa changamoto iliyopo baada ya kuanza ukusanyaji wa kutumia hizi mashine, kumekuwa na mapungufu kati ya fedha inayokusanywa kwa mashine na inayopelekwa benki. Sasa hivi kuna kama milioni 786 ambazo hazionekani kama benki zipo, lakini tumeanza mikakati mbalimbali kuona ziko wapi kwa mawakala, kwa watendaji, na zimeanza kurudishwa. Sasa hivi kuna milioni kama 300 na kitu ambazo bado ziko mikononi mwa mawakala, lakini hatua mbalimbali zimechukuliwa wakiwa wamefikishwa kituo cha polisi.
Kutoka Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Kufuatia mkoa wa Mwanza kuwa miongoni mwa mikoa 10 hapa nchini yenye kiwango cha juu cha maambukizi ya ugonjwa wa hatari wa malaria kwa asilimia 8.1, mkuu wa mkoa huo John Mongella amewaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote 8 za mkoa huo kutenga bajeti za kununua dawa za kuulia mazalia ya mbu ili kuwakinga wananchi na ugonjwa huo. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi anaripoti.
Hayo wakati akifungua kikao cha uhamasishaji ngazi ya mkoa kuhusu zoezi la upuliziaji wa dawa za ukoko majumbani za kuua mazalia ya mbu linalotarajiwa kuanza mwezi Machi mwakani katika wilaya ya Ukerewe ambayo inatajwa kuwa na kiwango cha juu cha maambukizi ya ugonjwa huo kwa asilimia 51.2.
Maanake ukitizama sisi tulitakiwa sasa kiwango chetu kiwe kimeshuka zaidi tokea kiwanda kile kimeanza kuzalisha. Na mimi nitoe rai kwa halmashauri za mkoa wa Mwanza, Kuanzia sasa RMO kila mwezi, sio kutenga bajeti, kila kota tuseme, kila kota tupate taarifa ya kila mkurugenzi kanunua dawa kiasi gani kwa uthibitisho, sio kwa taarifa za maneno au za maandishi tu. Wakati mwingine kwa taarifa za maandishi hizi tunadanganyana. Kwa wilaya hili mtabidi mlithibitishe, dawa imenunuliwa, muikague na kuthibitisha kwamba dawa ipo na mazoezi yale yasimamiwe.
Mratibu wa kudhibiti malaria mkoa wa Mwanza Dr. Saula Bichumila anabainisha baadhi ya changamoto zinazokwamisha zoezi hilo, huku mratibu wa mradi wa ABT Associates unaofadhili zoezi la unyunyiziaji wa dawa za ukoko majumbani Dr. Laurel Mushi akisema wanatarajia kuzifikia nyumba zaidi ya 80,000 wilayani Ukerewe.
Baadhi ya changamoto hizi ni kama ifuatavyo. Baadhi ya kaya kutoonyesha ushirikiano na wakati mwingine kufunga nyumba wakati wa utekelezaji wa zoezi. Kushindwa kufikia kwenye baadhi ya maeneo kutokana na ubovu wa barabara, na hasa ukizingatia kuwa mara nyingi zoezi hili hutekelezwa kipindi cha mvua za masika. Baadhi ya wapiga dawa kutokuwa waaminifu na wengine kupelekea kuuza viuatilifu hivi kwa matumizi yasiyo rasmi.
Kwa mkoa wa Mwanza tunalenga halmashauri ya Ukerewe. Idadi ya majengo tunayolenga ni 87,599. Hii ni kadirio la chini kwamba itakuwa ni 85% ya nyumba kuweza kupulizia katika wilaya ya halmashauri ya Ukerewe. Nikisema hivi inamaanisha kwamba tunaweza tukapata nyumba zaidi ya 87,599 ambayo itakuwa ni faida kwetu sisi, kwamba tunaweza tukapulizia wanajamii wengi zaidi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ukerewe Corneli Magembe pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Esther Chaula, ambao ndio wanufaika wa mradi huo, wanaahidi kufikisha elimu hiyo kwa wananchi.
Lakini sasa kama dawa ilikuwa inasemekana inapunguza nguvu, kweli nyumba nyingi tulikuwa tunafunga wakati wa zoezi hili linaendelea. Lakini sasa tutakwenda tukaseme kwamba jamani, kumbe wala swala la kula nguvu za kiume na dawa hizi haina mahusiano kabisa. Kwa hiyo nadhani tutajitahidi kushirikiana na wenzetu ili kuliweka jambo hili vizuri.
Ili kuhakikisha kwamba swala hili linafanikiwa na mradi huu unafanikiwa kutimiza idadi ya hizi kaya 87,599 ambazo zimetajwa na hata zaidi ya hapo, kwa sababu uhamasishaji utakaofanyika ni mkubwa. Tutaenda kuandaa kikao ambacho pia tutahamasisha na kuelimisha zaidi umuhimu wa ushiriki wa kila mmoja kwenye zoezi hili.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Wagombea wa uchaguzi wa serikali za mtaa kutoka vyama vya upinzani katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam wamelalamikia kuondolewa kwa majina yao katika uchaguzi kwa madai ya kukosea kujaza fomu za uteuzi na kuomba serikali kuingilia kati swala hilo kwa kuwa litavuruga uchaguzi. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
ITV imetembelea baadhi ya ofisi za serikali za mitaa na zile za watendaji kata na kukuta baadhi ya wagombea kutoka vyama vya upinzani wakiwa nje ya ofisi hizo na fomu zao za pingamizi, huku ofisi zingine za watendaji kata wakiondoka na kuwaacha wagombea hao kutojua hatima yao, ikiwa leo ni mwisho wa kurudisha fomu za pingamizi baada ya majina yao kukatwa.
Kwa hiyo majina haya yamebandikwa, tulivyokuja kupitia ikaonekana wagombea waliogombea kupitia vyama vya upinzani tofauti na CCM tumeonekana hatuna sifa. Kama inavyojieleza hapa, inaonekana tumejaza fomu pasipo na ukamilifu.
Wale ambao tayari wameonekana kwamba wako sahihi, maana mpaka sasa hivi vyama vyote haviko sahihi, kasoro chama kimoja tu cha CCM ndio wako sahihi. Ina maana wao ndio wanajua kuongoza na sisi wengine tunakuwa yaani tuko tunaburuzwa buruzwa. Mimi nafikiri kitu itakuwa ngumu kidogo.
Hapa kifanyike usawa kwa wote. Mimi sidhani kama hiyo fomu inamhitaji mtu ajue kusoma na kuandika ashindwe kuijaza. Kama fomu yenyewe inakwambia ujue kusoma na kuandika tu, sio uwe na aina fulani ya elimu, uwe na cheti cha kiwango fulani, ujue kusoma na kuandika. Sasa kama ninajua kusoma na kuandika, kwa kweli nimeshindwa kujaza fomu hiyo?
Kutokana na hali hiyo, wanashauri serikali kuingilia kati ili kunusuru kuvurugwa kwa uchaguzi huo.
Andika karatasi zao, wameandika kwamba wagombea hawakujaza fomu kiukamilifu. Lakini sisi kama viongozi wa ACT wa kata, kabla bado hatujazijaza hizi fomu, tuliwaita wagombea wetu kwa pamoja, tukakaa nao kwa pamoja ili kuelekezana, ili sije kukatokea sitofahamu kwenye kujaza. Kwa bahati nzuri tumejaza wote pamoja, yani tuna uhakika tumezijaza vizuri.
Kwa maana kwamba wakishaingua watu wanakuwa wamepitwa bila kupingwa. Tunaomba tuteuliwe kwa sababu hakuna sababu za msingi. Fomu tumejaza vizuri, ni wazoefu, watu tuingie ulingoni. Watu wanafanya vizuri madarakani, wasiogope wananchi kufanya maamuzi.
ITV imeongea na baadhi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wakawa na haya ya kusema kuhusu kukatwa majina na kugoma kupokea fomu za pingamizi.
Nadhani zipo sababu ambazo zinatokana na mwongozo kama ulivyo, ambavyo mwongeaji kabisa sio mimi kama mimi, yupo mkuu ambaye anapaswa kuliongelea, ambaye ni mkuu wa uchaguzi kwa upande wa jimbo letu la Ilala, anaweza akatoa nani. Mimi nilikuwa kama msimamizi msaidizi ambaye nilikuwa napokea fomu pamoja na kufanya nini na kuchukua fomu.
Malalamiko sio kweli. Katika eneo letu au kata yetu ofisi zote zimefunguliwa na mapingamizi tunaendelea kuyapokea kama kawaida. Zoezi zima la uchaguzi linaendelea kama lilivyopangwa.
Haya ni baadhi ya majina ambayo yamebandikwa hapa katika ofisi ya serikali ya mtaa ya Butiama, kata ya Vingunguti, ambayo yanaonekana kwa namna moja ama nyingine majina haya wagombea hao wake wote kutoka vyama mbalimbali vikiwemo vya upinzani wamekosa sifa ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika mtaa huu. Kutoka hapa Vingunguti jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Seleman Jafo ameziagiza kamati za rufaa za uchaguzi wa serikali za mitaa kote nchini kufanya kazi kwa weledi na wahakikishe wanatenda haki katika malalamiko yote watakayoyapokea bila kuonea mtu yoyote. Kutoka Singida, Elisante Mkumbo anaripoti.
Waziri Jafo ametoa kauli hiyo mjini Singida wakati wa mkutano wake na viongozi wa mkoa wa Singida kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 24 mwaka huu.
Na nitoe maelekezo kwa kamati za rufaa zote Tanzania. Mmepewa rungu, na mimi waziri wa nchi nimepewa dhamana hii. Naomba kamati za rufaa zote nchini zende zikasikilize ipasavyo malalamiko yote kwa undani. Msiogope kufanya maamuzi ya aina yoyote yale ambayo ninyi mnaona kwamba maamuzi hayo yana haki ya msingi ya kufanya. Kama mtu haki yake ilinyang'anywa, iwekeni utaratibu mzuri haki yake ipatikane.
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amewahimiza makamanda wa polisi nchini wahakikishe wanaimarisha ulinzi katika maeneo yote ili wananchi waweze kushiriki kwenye uchaguzi bila kusumbuliwa na mtu.
Na mimi niwaombe ma RPC wote tuendelee kusimamia utaratibu mzuri wa uchaguzi huu, kila mtu apate haki yake ya msingi, mtu yote asinyanyaswe. Kwa lengo kubwa ni kwamba mpaka tumalize uchaguzi wetu salama.
Upande wao viongozi wa kamati ya rufani katika wilaya ya Singida wamesema wamejipanga vizuri kuhakikisha wanatenda haki katika malalamiko yote ya rufani watakayoyapokea.
Kuanzia tarehe ya jana sisi tuko katika mkao wa kusubiri kwamba endapo kutatokea lalamiko lolote ambalo litakuja kwetu, tupo tayari kulisikiliza.
Aidha, Mheshimiwa Jafo amepongeza mkoa wa Singida kwa kuhakikisha vyama vyote vya siasa vilivyochukua fomu za kugombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wamerudisha bila matatizo yoyote. Nikiripoti kutoka hapa Singida ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Wafanyabiashara wakubwa wa madini ya Tanzanite duniani kutoka makampuni ya Diamond International na Tanzanite International wanaonunua zaidi ya asilimia 80 ya Tanzanite inayozalishwa nchini wameahidi kuongeza idadi ya madini wanayonunua baada ya kuridhika na mpango wa serikali kudhibiti uuzwaji holela wa madini hayo. Kutoka Hai Kilimanjaro, Halfani Lihundi anaripoti.
Wakizungumza wakati wakiagwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa serikali, wafanyabiashara hao kutoka nchini Marekani wanasema
Maybe more than 2/3 of the production of Merelani goes to them.
zaidi ya nusu ya madini yote yanayozalishwa Merelani, kikosi hiki mnachokiona hapa ndicho kinachonunua madini hayo.
Be able to increase the sales, and then we'll be back for more and more, I hope.
Asilimia 75 mpaka 80 ya Tanzanite yote inayonunuliwa duniani, mwisho wao ndo wanunuzi wakubwa. Tumezungumza mengi na wao na wao wametuahidi kwamba wataendelea kuja, lakini muhimu zaidi tuitangaze Tanzanite kama chanzo chake ni Tanzania pekee, na tupate wanunuzi ambao ni wanunuzi halisi.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa madini nchini Sam Morel anaeleza watakavyoshirikiana na wafanyabiashara hao.
Na wameingia kwenye ukuta wa Mererani.
kwa nia ya kuona shughuli zinazofanywa na wachimbaji wadogo wanavyozalisha na namna udhibiti ulioko pale. Wamefurahishwa sana na kuona utaratibu ulioko pale, kwamba hata wao walivyoingia kwenye ukuta walivaa vitambulisho.
Kutoka Hai mkoani Kilimanjaro, Halfani Lihundi, ITV.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama ametoa taarifa ya hali ya dawa za kulevya nchini kwa mwaka 2018, bangi ikitajwa kuwa bado ni tatizo nchini, ambapo imeendelea kushika kasi kwenye mikoa ya Mara, Tanga, Morogoro, Arusha, Kagera na Ruvuma. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara anaripoti.
Akitoa ripoti hiyo, Waziri Mheshimiwa Mhagama amesema kwa mwaka huo juhudi za vyombo vya dola kwa kushirikiana na wananchi zilifanikisha kukamatwa kwa tani 24.3 za bangi na watuhumiwa 10,061 kutiwa mbaroni.
Katika kupambana na uzalishaji wa dawa za kulevya nchini na hasa bangi, tumegundua iko mikoa ambayo inaonekana kuathirika zaidi na kilimo cha bangi. Na nadhani kwa muktadha wa taarifa hii ni bora kuisoma mikoa hiyo na kuitaja ili wadau na Watanzania wote tuwe na uelewa wa pamoja kwa hiyo mikoa ambayo ndio inaongoza kwa matumizi na kilimo hasa cha bangi. Mikoa hiyo ni pamoja na mkoa wa Mara, mkoa wa Tanga, Morogoro, Arusha, Kagera pamoja na mkoa wa Ruvuma.
Aidha, Mheshimiwa Mhagama amesema kwa mwaka wa 2018 dawa za kulevya aina ya kokeni kilo 8.9 zilikamatwa na watuhumiwa 156 wakifikishwa katika mkono wa sheria, huku ripoti ya shirika la kimataifa la kupambana na dawa za kulevya na uhalifu ikionyesha Tanzania imepunguza uingizaji wa dawa za kulevya aina ya heroin kwa 90%.
Tanzania ilipunguza matumizi na uingizaji wa dawa za kulevya nchini na hasa aina ya heroin kwa 90%. Kwa hiyo tunaona tulifanya kazi kubwa sana kufanya punguzo hilo kubwa kwa kiasi hicho, na hata Umoja wa Mataifa uliona na kutambua jitihada zetu ambazo ziliongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwenyewe.
Kamishna wa Kinga na Tiba kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini Dr. Peter Mfisi amesema serikali hainunui dawa za methadone bali zinanunuliwa na wafadhili.
Lakini mpaka sasa bado wananunua wafadhili, na kwa kiasi tunachotumia kwa nchi kwa mwaka makadirio yetu ni kama kilo 300. Kwa hiyo labda unaweza ukaangalia ni kilo 300, na kwa kilo moja inanunuliwa kwa shilingi 600, amini dola 650 hadi dola 700 kulingana na itakavyokuwa imekuwa.
Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali la kipima joto linalohoji agizo la serikali kwa wasimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa, je, linazingatiwa kuepusha vurugu uchaguzi huo? Mwisho wa taarifa hii ya habari asubuhi ya leo. Jina langu ni Agnes Almasi, nikutakie asubuhi njema. Asante.